Bwana Yesu asifiwe. Jando ametutega. Napenda kusema kwamba naomba nimshukuru Mungu kwa kunikutanisha na mume huyu. Sina jinsi ya kuongea, ila namshukuru Mungu kwa tokea tulivyooana mpaka leo tuna mwaka mmoja na tunaenda mwezi wa 8, yaani tuna mwaka na miezi 8. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana kwa hicho. Tulibarikiwa kuwa na mtoto mmoja, ila kwa bahati mbaya mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 3 akawa amefariki. Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo tuliipata, lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba anaendelea kutupigania na tunajua Mungu atafungua njia nyingine. Mbarikiwe.
Sezi ya kuwa hivi jamani. Asante sana, ubarikiwe Jennifer kwa kazi nzuri, songa mbele. Hao marafiki kutoka Ubungo Hill bila shaka. Karibuni sana, it's a couple. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilidhani kwamba sisi ndo couple changa sana, lakini nafurahi kwamba tumepata mapacha wenzetu hapa. Kwa majina naitwa Mr. and Mrs. Joshua Mwakalinga. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa kwenye mahusiano kabla ya ndoa kwa kipindi kirefu na mpaka Mungu akatubariki tukaweza kufunga ndoa. Na sisi tuna mwaka mmoja almost miwili. Kwa Mungu ni mwema, tunaamini kwamba ataendelea kututunza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Blending ziko za miaka 20 kule, 14 ziko hapa, kuna mwaka mmoja, basi inakuwa tu katika uzuri huo, na kuna mwaka 0 ya Nesta iko huko. Haleluya. Asante sana. Mr. Mkama and Mrs. Mkama, please tusogee hapa tuseme kidogo neno la kumshukuru Mungu kwa ajili ya ninyi kama familia.
Mara nyingi mama kwenye familia akisema neno lake linakuwa lina hekima zaidi. Kwa hiyo na mimi kwa upendeleo wa pekee nimpe mke wangu aongee kwa niaba ya familia yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, sasa tuna miaka 11 ndani ya ndoa yetu. Mume huyu alinikuta nikiwa kiongozi wa vijana, hakuwahi kunikataza na hanikatazi. Nasimamia idara ya vijana, nafundisha watoto, naenda kwenye makambi kwa uhuru. Namshukuru Mungu kwa hilo. Nawapa moyo wenzangu ambao mmekuwa master guide, lakini mnapoolewa mnasema kwamba hatuwezi kufanya kazi ya Mungu. Rudini kwenye chama. Naombeni akina baba mnaowakataza kina mama kufanya kazi, simameni na msimame vizuri imara, mfanye kazi ya Mungu.
Jamani, haleluya kwa ndoa hizi. Tuwapatie amina kubwa kabla hawajarudi kukaa. Haleluya. Give thanks to the Lord. Mnaweza kuchukua nafasi zenu. Mungu awabariki sana, mmetutia moyo jioni ya leo. Mimi nimo na miaka 4 sasa au 3 hivi.
Yuko vizuri.
Nami nimo jamani. Si mama simama, yuko hapa mahali ulipo.
Yuko vizuri.
Yuko mahali. Atakuwa ametoka kidogo na mimi nimo.
Yuko pale, mimi namuona. Unajua nilikusindikiza, kwa hiyo naweza nikaona alipo.
Haleluya. Amen.
Ili usi.
Na mimi nampa Bwana shukrani. Tuna kila mmoja wetu ana sababu ya kumpa Mungu shukrani katika ndoa, katika masomo, katika kazi, katika mambo mbalimbali. Give thanks to the Lord.
Hallelujah. Canaan brother, give thanks to the Lord. Mnasemaje kanisa? Yes.
With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say,
Ushuhuda kidogo kama dakika mbili tatu. Huyu alikuwa ni mwinjilisti pale Makanya. Alikuwa ni mwinjilisti pale Makanya. Kama hayupo basi ratiba itaendelea, kama yuko mbali kabisa. Haya, kwa dakika tatu tuambie nini kilijiri Makanya na ushuhuda gani unao kutoka pale Makanya.
Bwana asifiwe. Unajua mjumbe hawezi kuwa mjumbe asipokuwa na ujumbe. Ili awe mjumbe lazima awe ana ujumbe, na mimi nina ujumbe wa kuambia. Bwana asifiwe. Ni historia ndogo sana kwa sababu katika mikutano yetu ya TMI nafikiri mliwahi kusikia kwamba kidogo kituo kile kisimamishe mahubiri, kisingizio kwamba eti mhubiri amekashifu dini. Si mlisikia? Mlisikia? Sasa nataka kuwapeni kisa kilichosababisha mpaka zitokee misukosuko ya jinsi hiyo. Tulipofika pale, kwanza kama timu tulijiweka kwenye maombi sana. Kila mmoja alikuwa na siku ya kufunga, na mhubiri Jafari Masawe akasema kwamba kila aliye na uchawi utaungua. Na katika kuhubiri ikafika mahali ambapo, nakatiza sitaweza kupeleka muda mrefu, ikafika mahali ambapo jirani, nyumba ya jirani kuna mganga wa kienyeji mkubwa na ambaye amekuwa akiwafanikisha sana watu kupata vyeo, amekuwa anapiga ramli na mambo mengi tu, anaaminika sana. Sasa kwa bahati mbaya kwake, wenye ule uwezo ulikuwa unamsaidia kwa maana ya majini au mapepo yalikuwa yanampa nguvu, yakapoteana. Yakapoteana. Sasa yalipopoteana akafikiria anafanya nini, maana hapati hela tena kwa sababu majini yamekimbia. Sasa ikabidi sasa atafute mbinu kwamba huyu mhubiri anakashifu dini, na hatimaye akaanza kushawishi baadhi ya watu ili aonekanike kwamba kituo kile kifungwe, mahubiri yale yasimame, ili kusudi aendelee kupata wateja. Na akafanikiwa, akaenda. Lakini kwa sababu sisi tulienda pale tumemwomba Mungu na Mungu ndio yuko pale, haikuwezekanika eti mahubiri yasitishwe. Bwana asifiwe. Nilichotaka kusema, tusingelijua yote haya, maana ilifika mahali ambapo akaja siku moja akatema mate kwa dharau sana, yani kwa hasira alizokuwa nazo. Lakini kulikuwa na kina mama pembeni, kumbe walikuwa wanamfahamu. Tukasikia wakishangilia kwamba he, umekutana na kiboko yako hapo. Sasa sisi tulikuwa hatujui, lakini pia sitaweza kumalizia hiki kisa. Atakuja mwinjilisti mwenzangu atahitimisha jinsi alivyokuja kumuona moja kwa moja na kumwambia. Lakini